Familia moja jijini Nakuru inaomboleza kifo cha mwanao aliyeangamia kwenye ajali ya ndege ya jeshi KDF iliyoanguka hapo jana katika eneo la Endo, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mwenda zake Kapteni Hillary Litali alizungumza mara ya mwisho na babake Dickson Litali jana Alhamisi asubuhi, akimfahamisha alikuwa anaelekea kazini na bosi wake. Hillary alijiunga na idara ya jeshi mnamo mwaka 2013 na bidii yake ilimwezesha kupanda ngazi hadi luteni kabla ya kuwa kapteni. Katika umri wa miaka 29, Litali alikuwa na matamanio ya kuwa meja. Wazazi wake wamemwomboleza kama mtoto aliyekuwa wanamtegemea sana. Amemwacha mke na mtoto mmoja.
Kwa sababu mtoto wangu alikuwa na mimi hapa tarehe 6 tukienda kupanda shamba, ya mahindi kwa shamba, na akawa amenipanga kwamba atakuja mwezi wa 5 akienda kuweka roofing nyumba ambayo tulikuwa tumeanza kujenga. Na sasa Mungu amemchukua. Sina lolote ambalo naweza sema, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa anampenda Mwenyezi Mungu, na ni mtoto wa heshima, na ni mtoto wa bidii, na ni mtoto ambaye ana mtazamo wa kuendelea. Kwa hivyo Mungu ameweza kuchukua nyota ambayo ilikuwa inang'aa katika nyumba hii. Lakini katika yote namrudishia tu Mwenyezi Mungu shukrani kwa hizo miaka zote ambayo amenipa mtoto, tukakuwa na yeye, na akaonyesha njia, akaonyesha hata njia kwa mwenzake.
Akatueleza ya kwamba tunaenda kazi upande wa Elgeyo Marakwet kwa sababu mkubwa anataka kuenda kukakua miradi ya wanajeshi wanafanya mahali pale. Tukamwambia ni kazi, jipe moyo, Mungu yuko pamoja nanyi, nyinyi endeni mfanye kazi kwa sababu ulikubali kufanya hii kazi. Kwa hivyo walienda kufanya kazi vile alikuwa ametuambia, lakini la kushangaza, nilipokuwa town nikaona kwa mtandao mtu akanitumia list ya kwamba umesikia mambo yamefanyika, fungua YouTube. Nikamwambia kwenye niko sitafungua, lakini nitafungua tu nieleze. Kaniambia ukishafungua YouTube nitakueleza. Hakukawia, baada ya dakika moja tena akanipigia. Kaniambia nimetuma list, uangalie kama jina ya kijana yako iko hapo. Kamwambia nimeona nini? Akaniambia basi ajali vile umeona kwa YouTube, huenda ikawa hayuko. Kamwambia mimi siamini speculation. KDF wako na vile ambavyo wanafanya kazi yao. Kama kuna jambo limetokea watanipigia simu kwa sababu wako na contact zangu kama mzazi. Kwa hivyo roho ikaanza kunidunda.